Samidoh anakuambia usiwahi muaminia mtu yoyote ambaye ni rafiki yako, mtu ambaye anachukua masaa kurudisha message yako, na wakati ambapo mko na yeye unaona akiangalia simu kila wakati. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha huyu mtu aliona message yako lakini akaignore, ndio aje kureply baada ya masaa. Samidoh alishare hiyo picha katika akaunti yake ya Facebook na alichokiandika ni "Never trust someone who takes hours to text you back, but when you hang out with them they check their phone every time." Watu wakamwambia basi ongeza volume kabisa hadi mwisho, kwa sababu kuna watu ambao wako hivyo. Watu ambao labda uko kwa shida fulani, umemwambia bro au sister, niko kwa shida fulani, naomba unisaidie, lakini atarudisha message yako baada labda ya masaa 3, alafu akwambie hakuwa na simu au hakuwa ameona message yako. Lakini wakati ambapo labda mko pahali na yeye mna have lunch au mnatembea mna have fun, ako kwa simu mara nyingi. Kwa hiyo ni kumaanisha message yako alishaiona, lakini akajifanya kwamba hakuiona. Kwa hiyo marafiki kama hao sio marafiki wa kuaminia hata kidogo. Nitakusomea comments kadhaa. Mtu mwingine hata anaitwa Carol Nduta akasema sure. Jacqueline anasema honestly speaking I have got only 5 contacts in my contact list simply because I don't wanna die before my times. Please, sitaki pressure eti he is not replying. No way, nikikoma. Minasema you can't shout they again and again, and those who claim to be ever busy, nobody is ever busy, depends on the number you are in their priority list. Okay, huyu anasema basi hakuna mtu ambaye anakuanga busy. Hiyo labda hiyo inaonyesha wewe rafiki yako amekuweka wapi. Kwa hiyo take care na watu ambao wako karibu na wewe wakati ambapo una shida, ndio unajuanga rafiki yako ni nani. Anyway, kutokana na hiyo advice yake Samidoh, umeichukulia vipi? Hapo kwenye sehemu ya comment section tupia maoni yako, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.